Muda wetu ambao tutakwenda kuanza ibada yetu. Kwa hiyo tunawasihi sana kusimama ili kwamba tupandishe bendera katika kuomba Mungu. Tunamhitaji mtumishi wa Mungu atuombee Mungu katika kuanza ibada yetu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Baba, tuko mbele zako kwa sababu muda umesema huu umetimia. Tunakushukuru kwa yote, tunakushukuru kwa kuwa utaweza kuwa nasi. Tunakushukuru kwa kuwa utaweza kuzungumza na mioyo yetu, utaweza kutufanyikia, utaweza kuongoza ibada hii ya leo. Baba, jitukuze mbele zetu, utuonekanie, uweze kuongea na sisi, kwa kuwa wewe umesema wawili watatu watakapokuwa pamoja na wewe utakuwa nasi. Tunakushukuru kwa kuwa Roho Mtakatifu uko na sisi, uweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo.
Tutaendelea kusimama, tutaimba wimbo wa wokovu wa namba 144 katika nyimbo za wokovu, wimbo ambao utatupeleka katika kuomba msamaha mbele za Mungu. Na nyuma ya huo wimbo tunaingia katika maombi ya msamaha, na atakayeomba ni mtumishi wa Mungu Rulangira, atatuongoza katika maombi hayo ya msamaha.
Mungu uliye mzima katikati yetu Bwana, tunapoangaza macho yako, tunakumbuka mbele yako Bwana Yesu kwamba uturehemu na ututakase makosa yetu, yale yote ambayo tumeyatenda yaliyo kinyume na mapenzi yako Yesu, tuoshe, tutakase sisi sote, ili kwamba tupate kukubaliwa na wewe kwa wakati huu wa mchana wa leo Bwana. Tumeoza na kupungukiwa na utukufu wako Bwana Yesu, hatuistahili kuinua macho yetu na kuangalia juu kwa ajili ya udongo kushinda dhambi. Uturehemu kwa damu yako Yesu, ili kwamba tupate kibali mbele za macho yako Bwana Yesu. Asante sababu ya uhuru wetu.
Bwana Mungu, tunakuita katika jina lako litukufu, Baba yetu.
Tuoshe, takase sisi sote.
Baba, tumekwenda kuona kwamba sisi ni wenye dhambi. Mbele tuingie katika mpango wa kazi yako Baba yetu.
Yesu turehemu. Yesu.
Tumeona kwamba tuende Baba ajabu kufika kwenye lile birika lako, kuomba msamaha, kukoga, kuenda kujitakasa, sababu tumefanya mengi Baba wa amani yasiyokupendeza Baba yetu. Kwa wiki yote tumetenda mambo mengi ambayo tumeyaleta, ambayo yametutoa kwa uwepo wako, bali tunaenda kuita Baba ajabu katika jina lako litukufu, uende kumsamehe mtoto ambaye anakuwa humu, uende kumsamehe kijana ambaye anakuwa humu, uende kumsamehe mama ambaye anakuwa humu, uende kumsamehe baba ambaye anakuwa humu. Sisi sote katika jina lako wa amani tunaenda kuingia katika lile birika lako ili tuende kusafishwa na kusamehewa, sababu wewe ndiye Baba ambaye tunakimbilia.
Yes.
Wewe ndiye Baba wa rehema, sababu hauwezi kutuachilia kamwe. Na ndio sababu tunasema Baba wa amani, wewe utusamehe kwa yote ambayo tunaenda kuleta kwako Baba wa amani, kila dhambi zote ambazo tumezitenda, kila makosa yote ambayo tumeyatenda, bali tunaomba kwenda kusamehewa na wewe katika utukufu wa mbinguni. Amen.
Amen. Asante. Tutakaa. Mungu wetu asifiwe. Tutakwenda kuleta ukaribisho kwa mkutano wetu mzima. Labda unakuwa hapa ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, tunakusihi usimame ili kwamba tuweze kukukaribisha. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, usimame ili kwamba tuweze kukukaribisha. Asante sana. Tunaona mpendwa amesimama na labda atajitambulisha kwa majina. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa neema ya asubuhi ya leo kuweza tena kutuwezesha kuweza kuingia katika nyumba ya Mungu. Hakika ni neema kuingia katika nyumba ya Mungu ni neema. Ndio maana nashukuru Mungu kwa hiyo. Kwa majina ninaitika kwa jina ya Jamil na pengine wanasogelea wanazoea kuniita Papa John, na mimi ni mgeni katika hii mgini ya Sweden, lakini tayari nimefanya mwaka mzima, na nafasi kwenye natokea, nimetokea Kongo, mimi ni Mkongomani na nimefika hapa nikitokea Uganda. Nadhani nimefika hapa lakini Mungu mwenyewe alinisaidia kwa kunionyesha mahali hapa, kwani nisingefahamu hapa kama kuko washirika ambao wanakusanyika hapa, lakini ni mke ambao Mungu amenibariki na yeye, na yeye alikuwa hajakusanyika hapa na hata amefanya karibu nafikiri mwezi ama miezi 2 hajakusanyika na mimi, na yeye ndo ameniweza kuniongoza na kufikisha mahali hapa. Kwa hiyo ninashukuru Mungu, ni mke ambaye nampenda sana, anatoka pamoja na Papa Kipaji.
Labda anaweza akasimama tumuone.
Yeye ni
Amen. Amen.
nashukuru Mungu kwa ajili ya huyu mke, kwa sababu amenisaidia mengi kwa miaka ya
Amen.
asante sana.
Asante sana.
Kama kunakuwa mwingine anaweza kusimama ili kwamba tumkaribishe pamoja na yeye, na kama hakuna, tunakuwa na mgeni wetu, labda haiko tena mgeni sababu anakuwa kama vile Jumapili yuko hapa. Ni mtumishi wa Mungu Morisi yuko pamoja nasi, tunasema karibu sana na Mungu akubariki. Pamoja na hiyo tutakwenda kumkaribisha au kuwakaribisha wageni wetu katika kuhesabia na pia kuwasalimu. 1, 2, 3. Karibu wa ndugu na Mungu awabariki pamoja. 1, 2, 3. Jambo wa ndugu, amani kwenu. Tunasema karibu sana ndugu pamoja na mtumishi wa Mungu Morisi. Muwe karibu na Mungu awabariki. Hili ni kanisa la watoto wa Mungu ambalo linaitwa Neema, kanisa la Neema ambalo tunakuwa na tau kubwa la Grace Church kwa Kiingereza, na wao ndio wanatangulia kuingia hapa kwa asubuhi, na sisi wa Kiswahili tunafuatisha kwa mchana. Mungu wetu abarikiwe sana. Pamoja na mkutano wote mzima, wakina wamama wote, wa baba wetu wote na watoto wetu wote, pamoja na watumishi wote wa kanisa la Neema, nasema karibu na Mungu awabariki. Kwa hiyo tutakwenda kusikia kawimbo kadogo ambao katatutosha kwanza baridi, na kisha tutaendelea na mengine. Tunasema karibu kwa mama Chance, karibu sana.
Tusimame tuimbe, tusimame. Yesu nuwambere, nuwambere kwa
Sana. Maana anastahili kuchezewa kabisa na kupandishwa juu, maana Mungu wetu anastahili. Kwa hiyo tutakwenda kuleta shukrani zetu mbele za Mungu.
Time to testimony.
Kama unakuwa hapa unakuwa na shukrani zako, unaweza kusimama na kuzisema mbele za Mungu.
If you have a testimony to give, you are welcome to come and testify.
Karibu kwa yule ambaye anakuwa na shukrani.
You are most welcome to everybody, anybody with a testimony. Shuhudia naona Yesu ananipenda. Ushuhudie tuone Yesu anakupenda. Yesu ananipenda.
Bwana Yesu asifiwe. Labda tutamshukuru Mungu kwa makuu ambayo anaendelea kutendea kanisa lote la Neema.
We are so thankful for what God has been doing for the whole church of Neema.
Mungu anaendelea kutulinda katika kipindi kilicho kigumu.
God has been faithful, protecting and leading us in a tough period
Wakristo wanaugua, lakini Mungu anasaidia wanapona.
whereby believers and church members got sick, but God has healed them.
Mungu wetu asifiwe sana.
So we thank God for that.
Na tunyoshe mikono yetu ya shukrani mbele za Mungu, maana Mungu amekuwa katika maisha yetu.
Just want to raise our hands for thanksgiving.
Na tutakwenda kuingia mara moja katika kipindi cha kuimba, na baada ya kuimba tunaingiza sifa na maabudu. Tunasema karibu kwa waimbaji wetu kutuletea wimbo wa sifa, nyimbo za waimbaji, nyimbo mbili pamoja na sifa na maabudu. Karibu.
Time to hear our songs from our choir, and then from then we are going to praise and worship God.
Ya neema yako, asante Bwana kwa ajili ya pendo lako. Mungu, unapambana na kupigana kwa ajili ya maisha yetu. Mungu, usinzii ulali kwa sababu yetu. Tunaona Bwana umuhimu wako katika maisha yetu. Mungu, unatosha, unaenea. Pumzi ambayo tunapumua Bwana magharibi ya leo Bwana ni kwa ajili ya neema yako Mungu, si kwa ajili ya uzuri bali wala kwa pesa zetu kimbilio, bali ni kwa neema yako na upendo wako kimbilio. Uhimidiwe Yesu, uinuliwe magharibi ya leo. Pokea sifa zote kutoka ndani ya vinywa vya wana wako siku ya leo. Baba, uinuliwe, uhimidiwe, maana unastahili, unatosha Mungu, unaenea ndani ya maisha yetu. Yesu, uko mwema, unastahili kuabudiwa milele na milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu anastahili katika maisha yetu. Kwa hiyo watoto wetu, ni muda wetu ambao tutakwenda kusikia maneno ya Mungu.
Our children need to go to room number 3. Our children need to go to room number 3.
Watoto wetu waingie katika room ya 3.
Our children, all children, please go to room number 3.
Na ni wakati wetu ambao tutamkaribisha mhubiri wetu. Tutamkaribisha mhubiri wetu Maurice awe karibu hapa
It is our time to welcome our preacher of today, Morris.
na kutulisha neno la Mungu.
You are most welcome to feed us. Anapokaribia tunapiga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Praise God. Good morning, everybody. Good afternoon, everybody.
Na wasalimu nyote, jambo nyote.
Great to see you. Good to see you.
Ninao furaha kubwa kuwaoneni.
You're looking very good today.
Mnaonekana kuwa wenye kupendeza sana kwa siku ya leo.
Yeah, you look beautiful.
Mnapendeza sana nyote.
The women, look at all the beautiful colors.
Wana mama wanapendeza kwenye mavazi ya marangi marangi.
Yeah, the women, the men, you look strong.
Na wanaume mnaonekana ya kwamba kweli mko na nguvu, ni mashujaa.
And I'm sure our Father in heaven is smiling as he's with you all.
Na nina imani ya kwamba Baba yetu aliye mbinguni yuko na tabasamu anapowaoneni.
Yeah, it's just wonderful to know we have a Father in heaven who loves us.
Ni jambo nzuri sana kujua ya kwamba tunaye Baba aliye mbinguni ambaye anatupenda sisi,
Amen. He will never abandon us. He will never leave us.
ambaye hatatuacha kamwe na hatatutupa kamwe.
He always wants to be with us.
Yeye mara kwa mara huwa anataka kuwa pamoja nasi.
Yeah, we have a Father in heaven who has always wanted to have a people for himself.
Tuna Baba aliye mbinguni ambaye ni matarajio yake huwa anataka kila mara ya kwamba awe na watu kwa ajili yake mwenyewe.
Yeah, and throughout the history
Kupitia
of your nation and the history of my nation,
historia ya taifa lako pamoja na historia ya taifa langu,
God has said, I want a people for myself from every nation.
Mungu alisema ya kwamba ninataka watu kwa ajili yangu wa kutoka katika kila taifa.
This is what our Father always wants.
Na hili ndio lengo na kusudi la Baba yetu aliye mbinguni,
To have his own people and to be with his own.
ili apate kuwa na watu wake na awe miongoni mwa wale watu wake.
Now, it's not always been an easy story.
Kwa hiyo huwa sio hadithi rahisi kihivyo.
Okay, and I want to talk a little bit about the story.
Kwa hiyo napenda leo nipate kwenda kuzungumzia kidogo kuhusu hadithi
God wants people who love him and worship him.
ambao Mungu anapenda watu wanaompenda yeye na kumwabudu yeye.
But it's not always been like that.
Na mara kwa mara huwa haiko hivyo.
So the story starts in the Garden of Eden.
Kwa hiyo historia nitakayokwenda kupelekea siku ya leo ni inayoanza katika shamba la Edeni,
And God would walk with Adam and Eve.
ambao Mungu alikuwa akitembea pamoja na Adamu na Hawa.
He Made these people. He wanted to be with them.
Aliwatengeneza hawa watu na akapenda awe pamoja nao.
But God is holy.
Lakini Mungu ni mtakatifu.
Yeah? God is holy.
Mungu ni mtakatifu, sivyo?
Yeah? And he cannot have anything unholy in his presence.
Na yeye jinsi alivyo mtakatifu hawezi kuwa na kitu kisichokuwa kitakatifu katika uwepo wake, sivyo?
Nothing, nothing evil, nothing ungodly, nothing unholy can stand in his presence.
Kwa hiyo hakuna chochote kisicho kitakatifu, chochote kilicho kichafu hakiwezi kusimama mahali pake.
Yeah? Now, when he created Adam and Eve, they were perfect.
Kwa hiyo alipomuandaa, alipomtengeneza Adamu na Hawa, walikuwa watu sahihi.
But then there was disaster in the garden.
Kisha katika shamba la Edeni kukaingia jangwa au tatizo.
And sin came into the garden through Adam and through Eve.
Dhambi ikawakuta ikaingia katika shamba la Edeni kwa kupitia Adamu na Hawa.
Now, what would God do?
Sasa Mungu angelifanya tena nini?
Nothing evil, no sin can stand in the presence of God.
Mungu angelifanya nini? Kwa sababu anasema uchafu au dhambi, hakuna uchafu au dhambi yoyote ambayo inastahili kusimama mbele yake.
This is what should happen.
Kwa hiyo haya ndio yalipaswa kutokea.
Adam and Eve should be instantly destroyed by the holiness of God.
Ndio kusema Adamu na Hawa walipaswa waharibiwe kwa sababu ya uwepo wa Mungu.
If there is sin, we cannot be in the presence of God.
Kwa hiyo kama ndani yako kuna dhambi, ni vigumu kusema uwe mbele za Mungu.
But God loves us.
Lakini Mungu anatupenda.
He's a merciful God.
Yeye ni Mungu mwenye rehema.
So he said, I don't want to destroy my creation.
Kwa hiyo akasema sipendi niharibu hiki kiumbe nilichokitengeneza.
And so he sent them away
Kwa hiyo akawafukuza, kuliko kuharibu akawafukuza.
out of his presence.
Akawatoa watoke katika uwepo wake.
This is the mercy of God.
Hizi ndio rehema za Mungu.
This is his mercy.
Ni rehema zake.
I don't want to destroy my people.
Ambapo alifika akasema sipendi nimuangamize mwanadamu.
But they are sinful.
Lakini wamekwisha kutenda dhambi.
They can't stay here.
Hawawezi kuikaa hapa tena.
I have to put them outside.
Kwa sababu hiyo napaswa niwaweke kando.
And so this starts the story.
Kwa hiyo hapa ndipo mwanzo wa hadithi yetu,
How will God restore us to his presence?
ya kwamba Mungu atatukomboaje kuturudisha katika uwepo wake.
Yeah? How will he do this?
Atafanyaje tena kuturudisha katika huo uwepo?
Well, we're sinful people. How can we come into the presence of God?
Sisi watu ambao wenye dhambi tunakujaje kwenye uwepo wa Mungu? Tunawezaje kuja katika uwepo wake?
Well, God has always had a plan.
Kwa hiyo Mungu alikuwa na mipangilio kila wakati.
He knew what would happen.
Alijua nini kitakachotokea.
He knew we would rebel against him.
Alijua ya kwamba sisi tutakwenda kumsaliti.
He knew that we would say, oh, we don't need God, we can do it our own way.
Alijua ya kwamba sisi tutafika kwa hatua ya kusema Mungu hatukuhitaji, tutajaribu kwa uwezo wetu wenyewe.
He knows what we're like.
Alijua jinsi tulivyo.
And then he starts his plan.
Kisha akaanza mpangilio wake.
And when Israel were rebelling in the desert with Moses,
Wakati wa Israeli walipoasi katika jangwa wakiwa na Musa,
God says, I want to start speaking to you.
Mungu alisema kwamba nataka nianze kuzungumza nanyi.
And so they had the tent of meeting.
Kwa hiyo waliandaa nafasi ya makusanyiko ya kukusanyika na Mungu.
And Moses would go into the tent on his own.
Kwa hiyo Musa mwenyewe alikuwa akiingia katika hema lile,
And God would come in a pillar or in a cloud.
na Mungu alikuwa akija kwa njia ya nguzo
And he would come to the door of the tent and talk with Moses.
au wingu, na anafika kwenye mlango wa hema, kisha anazungumza na Musa.
And then he said, now we're going to build a special tent.
Baada ya lile hema, Mungu akawaambia kwamba sasa lazima tujenge hema ya kipekee.
And he calls it the tabernacle.
Na ile hema iliyojengewa wakaipatia jina la tabernakle.
And he gave very careful instruction.
Na hapo akatoa kabisa sheria Ambazo zilikuwa za umakini sana.
This is how you build the tabernacle.
Akawaambia tabernake utaijenga ifuatavyo,
And in the middle of the tabernacle is the most holy place.
na katikati ya tabernake pale ndipo mahali patakatifu,
And that's where my presence will be.
na ndipo ambapo uwepo wangu utakuwepo,
And only the high priest can enter.
na wale ambao ni makuhani tu ndio wanao uwezo wa kuingia pale.
And that was the only contact between men and God.
Na hiyo ndio ilikuwa tu mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu,
Was in this most holy place.
ilikuwa katika mahali hapa patakatifu.
Nobody else was allowed in there.
Kwa hiyo sio kila mtu aliyekuwa anaruhusiwa kuikala pale.
And then God said, now I want you to build me a temple.
Kisha Mungu akasema ya kwamba hapa sasa nataka mnijengee mimi hekalu.
A temple made from stone.
Hekalu ambayo imejengwa kutoka kwenye mawe.
And he gave very careful instructions.
Na pia akapeleka sheria au jinsi watakavyoijenga kwa umakini.
And in the middle of the temple was the most holy place.
Na katikati pia ya hekalu palikuwa nafasi iliyoitwa nafasi ya patakatifu kwa watakatifu.
And this was the only place where men could meet with God.
Na nafasi hii ndio ilikuwa tu nafasi pekee ambao mwanadamu alipaswa kukutanana na Mungu.
And it was only one man, the high priest.
Na alikuwa ni mtu mmoja tu ndiye aliyekuwa anakutanana na Mungu.
And he was only allowed in once a year.
Na alikuwa anaruhusiwa kukutanana na Mungu mara moja kwa mwaka.
And they tied a rope around his leg in case they had to pull him out.
Na anapokuingia kwenda katika mahali hapa patakatifu, walikuwa wanafunga mkamba kwenye mguu wake, anaingia yeye, kamba inabakia nje.
Now, this was not the end of the story,
Naamini ya kwamba hii haikukuwa ndio mwisho wa hadithi,
because God wants to be with his people.
kwa sababu Mungu alitamani kuwa na watu wake.
He was unfolding his plan.
Alikuwa akifungua mpangilio wake.
And all this time, he was saying, this is how we deal with sin.
Na wakati wote huu alikuwa akisema kwamba hivi ndivyo gisi tunafanya, tunatenda na dhambi.
And we had all of these instructions about sacrificing animals to atone for sin.
Na akaleta kukaja sheria nyingi za kusema tutoe dhabihu za wanyama kwa ajili ya kusema sisi tusafishwe dhambi.
But it didn't solve the problem of sin.
Lakini haikutatua tatizo la dhambi.
And this is how we reach the end of the Old Testament.
Na hapa ndipo pale tulipofikia mwisho wa Agano la Kale,
The temple of stone, which has been destroyed and rebuilt and destroyed and rebuilt, is now there.
ya kwamba hekalu ile iliyokuwa inajengwa, inabomolewa, inajengwa, Mungu akaisimamisha sasa hekalu isiyobomolewa tena,
And Jesus comes.
ambao ndio Yesu aliyekuja.
Jesus comes.
Yesu akaja.
And what does he say about the temple?
Kwa hiyo nataka nizungumze kuhusu hekalu.
He says in John 2 and verse 19,
Anasema katika Yohana 2:19
destroy this temple,
ya kwamba haribuni hekalu hii,
and in 3 days I will raise it up again.
nitaliharibu hekalu hii na baada ya siku 3 nitakwenda kulisimamisha tena.
People say, how can you do that?
Watu wakamuuliza, utawezaje hivyo?
How can this building took many, many people, many, many years to build.
Hekalu hii lilijengwa miaka na miaka, wewe utaibomoa na unaijenga msiku 3, umekuwa nani?
Look at these enormous stones.
Tazama tu hii majiwe ambayo imeijenga.
Is Jesus going to destroy the temple?
Je, kweli Yesu atakwenda kuiharibu ile hekalu?
How does he raise it up again?
Sasa yeye kama ataiharibu ile hekalu, ataisimamishaje tena?
So he said these things.
Ndipo akasema maneno haya
Neither his enemies or his disciples understood what he meant.
ambalo aliponena hivi, hata maadui zake pamoja na wafuasi wake hakuna aliyemwelewa ya kwamba Yesu alikuwa anamaanisha nini.
Did Jesus say he would destroy the temple?
Je, kweli alikuwa anamaanisha ya kwamba ataibomoa ile hekalu?
No, well, that's what people thought he meant, but that is not what he meant.
Kwa sababu yawezekana hilo ndilo lile ambao watu walitarajia au walifikiria kwamba Yesu alimaanisha kwamba atachukua mamarto na kuanza kuibomoa ile nani,
This stone temple would be destroyed.
ya kwamba hii hekalu ndiyo kweli itaharibiwa.
The Romans It and it's never been rebuilt.
Na kwa habari zako mwenyewe ni kwamba ujue ya kwamba Warumi waliharibu ile hekalu, mpaka leo lile hekalu bado halijajengewa.
Because we do not need this temple anymore.
Kwa sababu sisi hatuna tena haja ya hekalu lile tena kwa leo.
We don't need a stone temple anymore.
Hatuna haja ya lile hekalu lililokuwa kule Warumi na kusema twende kulisali ndani, hatuna haja yao tena.
A temple is a special place where people meet with God.
Kwa sababu hekalu ni nafasi nzuri, ni nafasi ambayo watu wanakutanana na Mungu.
And we no longer need a temple made of stone, because this is not where God meets mankind.
Kwa sababu hiyo hatuna tena haja ya kuwa na hekalu ambayo imetengenezwa kwa mawe kwa ajili ya kusema tufike pale kwa kukutanana na Mungu.
We have a new temple that can never be destroyed.
Kwa sababu tumekwisha kuwa na hekalu ambayo haiwezi kuharibika kamwe.
Okay, you're already getting there. Yeah?
Naamini mko mnanielewa, eh? Tuko tunaenda pamoja.
When Jesus said, destroy this temple
Wakati Yesu aliposema kuharibu hekalu hili na siku tatu atafua kwenda kulinua tena,
and in 3 days I will raise it up, he was speaking about himself.
alikuwa akizungumza habari za kuhusu yeye Yesu mwenyewe,
Yeah? He would be crucified once for all
ya kwamba yeye atakwenda kusulubiwa mara moja
to atone for the sin of all mankind.
na kwenda kusulubiwa kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote.
We read that Jesus offered himself once for all, the one perfect sacrifice.
Tunakwenda kuona kwamba Yesu alikwenda kujitoa mara moja kwa ajili ya wote, ambao ilikuwa dhabihu moja pekee inayotosha.
His sacrifice is pleasing to God and sufficient to cover all of our sin.
Na toleo lake hilo moja linatosha kwa Mungu na linatosha kwa ajili ya kuosha dhambi za ulimwengu wote.
Before we were unclean.
Hapo awali tulikuwa wenye dhambi.
Before we met Jesus and turned from our rebellion and received him as our Savior,
Kabla hatujakutanana na Yesu, hatujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatujamkubali kuwa Mwokozi wetu, tulikuwa wenye dhambi.
yeah, before we said, forgive me, Jesus, for my sin and my rebellion, I turn to you in faith.
Kabla hatujamwambia Yesu ya kwamba Baba, nisamehe kwa uasi wangu, kwa dhambi zangu, nami ninakupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Before this, we were unclean.
Kabla ya haya tulikuwa wenye dhambi.
We could not come into the presence of God.
Ndio kusema tusingilifika kwenye uwepo wa Mungu.
Now we turn to Jesus.
Na hapa sasa tulipomgeukia Yesu,
He has paid for our sin.
yeye amelipa kwa ajili ya dhambi zetu.
In Jesus, we are clean.
Na katika Yesu tunakuwa watakatifu.
Yeah, amen. In Jesus, we are clean.
Ndani ya Yesu tunakuwa watakatifu.
Not because we tried very hard or behaved ourselves in the best way.
Hatuko watakatifu eti kwa sababu tunajaribu au tunaenenda tunajifanya sisi wenyewe kuwa watakatifu. Hapana.
Does that mean if I have a bad day, I can't be in God's presence?
Kumaanisha hiyo, je, haimaanishi ya kwamba kama leo umeshinda na siku ya mubaya ndio kusema huwezi kuwa muwepo wa Mungu? Hapana.
No.
Hapana.
We come to God's presence because of Jesus.
Tunakuja kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu ya Yesu.
We can come into his presence.
Tunaweza tukaja kwenye uwepo wake.
We are hidden in Christ.
Tumefichwa ndani ya Kristo.
Yeah, and we are hidden in his righteousness, and God accepts us and says, I can be with you again.
Tunafichwa katika utakatifu wake, na Yesu anatukubali na Mungu anatukubali na kusema ya kwamba ninakuwa sasa nanyi tena.
This is beautiful news.
Hii ni habari nzuri.
Yeah.
Si ndio hivyo?
Okay. This is great news.
Hii ni habari nzuri.
Wherever you come from, this is the best news.
Kwa sababu kokote kule ambako umetoka, hii ndio habari nzuri.
Uh-huh, yeah.
Ndio.
So Adam and Eve were banished from the presence of God.
Ya kwamba Adamu na Hawa walifukuzwa kwenye uwepo wa Mungu.
Isaiah in chapter 6, he sees the throne of God and he says, oh no, I'm going to be destroyed.
Isaya kwenye mstari wake wa sura yake ya 6 anakwenda kuona moto wa Mungu na anasema hapana, utaniharibu.
But in the writer of the Hebrews, he says, we can come boldly into the presence of God.
Lakini kwa wakati wa Waibrania anakwenda kusema ya kwamba tuna kibali cha kuja kwenye uwepo wa Mungu,
The temple, the curtain is torn.
ambao kile ule kitambaa kilichokuwa pazia ikakatika, ikachanika,
We can walk right into the most holy place.
na sisi tukapata kibali cha kufika mahali patakatifu,
Right up to our Father.
kumfikia Baba yetu
And we say, Father.
na kumsema Baba,
And he says, Son, daughter,
na yeye anasema wanangu, mabinti wangu,
I've always wanted to be with you.
niko pamoja nanyi na ni furaha yangu kuwa miongoni nanyi.
Yeah? Yeah. So Jesus,
Kwa hiyo Yesu,
there's a verse in Revelation 21 and verse 22 where John has a vision of heaven.
Ufunuo 21, 22, ambako Yohane alipata kwenda kuyaona maono ya mbinguni.
He said, I saw no temple in the city.
Na Yohana akasema ya kwamba mbinguni sikuona kamwe, katika mji huo sikuiona hekalu tena,
We don't need a temple made of stone anymore.
kwa sababu hatuna tena haja ya hekalu ambayo imetengenezwa kwa mawe,
He says, because the temple is God and the Lamb, who is Jesus.
kwa sababu hekalu ni Mungu pamoja na mwana kondoo ambaye ndiye Kristo.
So we come now as the living stones of God's new house.
Kwa hiyo sisi tunakuja hapa sasa kama vile mawe yaliyo hai ya nyumba ya Mungu wa mbinguni,
And we come to God through Jesus and we are restored to his presence.
na tunakuja kwa Mungu kwa kupitia Yesu, na anakwenda kutufanya upya tena katika uwepo wake.
Yeah? So Jesus is our sacrifice.
Kwa hiyo Yesu ndiye dhabihu yetu.
He is our high priest.
Yeye ndiye kuhani wetu mkubwa.
He is where we come to meet God.
Yeye ndiye yuko pale tujapo kwa ajili ya kukutanana na Mungu.
Through Jesus, we come into the presence of our Father again.
Kwa kupitia Yesu tunafika kwenye uwepo wa Baba yetu mara tena.
And so this is God's plan.
Kwa hiyo huu ni mpangilio wa Mungu.
And we're going to be with him forever.
Je, tutakuwa naye milele?
Amen? We're going to be with him forever.
Amen. Je, tutakuwa naye milele?
Okay? But here's even better news.
Kwa sababu hii pia ni habari nzuri.
He's here right now.
Kwa sababu yeye yuko mahali hapa kwa muda huu.
His presence is here right now.
Uwepo wake uko mahali hapa kwa muda huu.
We don't have to wait until heaven to be in his presence.
Hatuhitaji kusubiria mpaka tufikapo mbinguni ndio tuwe katika uwepo wake. Hapana.
He says, now I'm going to come and be with you.
Kwa sababu alisema sasa mimi nashuka naja kuja kuwa kati yenu.
So when we're worshiping together, when we have the beautiful worship with the choir,
Wakati tulipokuwa na maabudu hapa kwa pamoja, maabudu mazuri pamoja na nyimbo za wanyakwaya nzuri,
we're not practicing for heaven.
tunakuwa sio eti tunakuwa tunajaribu mambo ya mbinguni, hapana,
This is real worship right now in the presence of God.
bali tunakuwa tunafanya maabudu sahihi kwa wakati huo mahali hapa. Sema amen.
And he's here. He is here. He loves you.
Yuko mahali hapa, anatupenda, anakupenda
And he loves to be with you.
na anapenda kuwa pamoja nawe,
And he's singing and dancing with you.
na yuko tayari anakuwa akiwa pamoja nanyi mkiimba na kucheza pamoja nanyi,
Because he's our Father and he loves you.
kwa sababu yeye ni baba yetu na anatupenda.
So put your fears to one side.
Kwa hiyo ondoa uoga wako na kutia upembeni.
Yeah.
Sema uwezekana niko napiga hizi dansi haiko naniona, zikate tu.
Your Father is here.
Baba yako yuko mahali hapa.
So how do we know the presence of God is here?
Tunajuaje sasa ya kwamba uwepo wa Mungu uko nasi?
Yeah.
Tunajuaje?
Sometimes the pastor says, oh, the presence of God is here.
Kuna wakati wengine mnasikia watumishi wa Mungu au mchungaji akisema uwepo wa Mungu uko mahali hapa, Mungu yuko anatenda kazi.
Where is he? Where is he?
Kisha wengine wanakuwa pastor yuko anaongea nini? Mungu yuko wapi? Mbona simuoni?
Uh-huh. He is right here.
Yeye yuko mahali hapa,
Yeah, he fills your soul.
anajaza nafsi yako,
It's like living water coming up in your soul.
inakuwa kama vile maji yaliyo hai yakibibidika kwenye nafsi yako,
And your spirit rises with his spirit.
na moyo wako unainuka na kujiunga na moyo wake,
And we know his peace.
na ndipo pale unajisikia amani yake.
Yeah? This is the presence of God.
Huu ndio uwepo wa Mungu.
He gives us a peace that the world can't give us.
Anatupatia amani ambayo ulimwengu hauwezi kutupa.
You see what is happening in the world today.
Mnaona yale yanayotendeka ulimwenguni kwa hizi siku,
There's no peace there.
ni kwa sababu ulimwengu hauna amani. Si mko mnayaona au mko mnayasikia?
Yeah? But you can know a deep, deep peace that the world cannot give you.
Lakini nyinyi mnaweza mkasikia amani ya kweli ambayo ulimwengu hauwezi ukawapene.
God says, do not be troubled, do not be upset,
Yesu Mungu anasema kwamba msisumbuliwe wala musikwazike,
because I am with you.
kwa sababu yeye yu pamoja nasi
And I give you a peace the world cannot give you.
na atatupa amani ambayo ulimwengu hauwezi kutupatia.
This is the presence of God.
Huu ndio uwepo wa Mungu.
And the presence of God brings us a joy.
Uwepo wa Mungu unatupatia, unatuletea sisi furaha.
The joy of knowing our salvation.
Furaha ya kujua ukombozi wetu.
The joy of knowing God loves us and has saved us and will come back for us and take us to be with him forever.
Furaha ya kujua ya kwamba Mungu yu pamoja nasi na anatupenda na atakuja kutuchukua.
Now, you people, you have something to teach us about joy.
Kwa hiyo nyinyi watu mko na jambo fulani ambao mnapaswa kutufundisha sisi kuhusu furaha.
Yeah? Yeah?
Si ndio hivyo?
Have you been to an Englishman's church?
Mlishakawahi kuingia kanisa za wazungu?
Okay, this is their joy in worship.
Mlishakaingia makanisa za wazungu? Eti hivi ndio gisi wao huwa wanafurahia maabudu hivi. Yaani hapo ndio amejazwa sana.
Okay? You can teach us about joy. Yeah?
Yaani kama wanakuaga wako wanacheza maneno, kama wanacheza mziki ndio hatujui. Kwa hiyo nyinyi mnaweza kutufundisha sisi,
And this house is full of joy.
kwa sababu kanisa hii inakuwa yenye kujaa furaha kubwa tunapofika wakati wa kumwabudu Mungu.
Yeah, yeah.
Mnaweza mkatufundisha hata kusirimba.
You come to an English church and they say, is there joy in the house?
Kuja katika kanisa ya watu wa Uingereza, alafu usikie wanauliza, je, katika nyumba hii mna furaha?
We say, yes, we have deep joy.
Utasikia ndio, tuko na furaha kubwa.
But you have great joy.
Lakini nyinyi mko na furaha ya ajabu.
Aye. You are a gift to us.
Kwa hiyo nyinyi ni zawadi kwetu.
Yeah, please teach us
Kwa hiyo jikazeni mtufundishe
how to enjoy God the way that you enjoy God.
jinsi ya kumfurahia Mungu, jinsi nyinyi mnakuanga mnamfurahia.
This is his presence. This is his presence.
Huu ndio uwepo wake,
And his presence is a relief.
na upendo wake unakuwa umetolewa.
Oh, Jesus, thank you. You are coming back for me.
Na kumwambia Yesu asante kwa sababu huko unakuja, unarudi tena kwa ajili yangu.
One day you will take me from all of this.
Siku moja utaniondoa, utanichukua na kuniondoa kwenye haya yote,
You will not leave me behind. You will not abandon me.
kiasi kwamba hautaniacha kamwe na hautanitupa kamwe.
Yeah, Jesus, you are real and You are here.
Ambao Yesu wewe ni kweli na wewe utaendelea kubaki kuwa kweli.
And there's relief.
Na pale panakuwa uokovu, panakuwa kupanguzwa machozi
Tears of relief. Thank you, Jesus.
na kumwambia Yesu asante.
This is the presence of God.
Huu ndio uwepo wa Mungu.
Deep, deep assurance.
Kindani kabisa unakuwa na uhakika
God loves you.
ya kwamba Mungu anakupenda.
God, we're not thinking, oh, does he love me?
Unakuwa unafikiria, je, kweli ananipenda?
Have I been good enough today?
Je, nimekuwa mwema ipasavyo?
No, his presence in us is a deep, deep assurance.
Hapana, bali uwepo wake ndani yetu unakuwa ni uhakikisho tosha
Yeah, I belong to God.
ya kwamba sisi ni wa Mungu.
I am his son.
Sisi ni wanawake.
I am his daughter.
Sisi ni mabinti zake.
And no one can take that away from me.
Na hakuna mtu yeyote awezaye kuliondoa jambo hilo mbali yako,
This is the presence of God.
kwa sababu huu ndio uwepo wa Mungu.
So I want to pray for you.
Kwa hiyo napenda kuwaombeeni.
We've just looked at the whole story of the Bible.
Tumeitazama historia yote ya Biblia.
God has always wanted a people for himself.
Mungu mara kwa mara alikuwa akijitafutia watu kwa ajili yake,
But we rebelled against him,
lakini tulikwenda kuwa waasi, tukamkana
and we were banished from his presence.
na tukatoka kwenye uwepo wake.
But now through Jesus Christ, we have been reconciled to God, and we
Lakini kwa kupitia Yesu Kristo tumeunganishwa na Mungu
are free to come back to his presence.
na tumekuwa tena uhuru kupasogelea mahali patakatifu pake.
Yeah? And Jesus said, when the power of God was poured out at Pentecost,
Wakati nguvu za Mungu ziliposhukia watu siku ya Pentekoste,
Peter preached the gospel.
Petro akalihubiri Injili.
People said, what should we do?
Na watu wakasema tufanye nini?
And Jesus said, repent.
Yesu alisema tubuni.
Turn away from your rebellion.
Tubuni, muache dhambi zenu, mkamgeukie Yesu,
Turn to Jesus, and you will receive the gift of the Holy Spirit.
nanyi mtapokea Roho Mtakatifu.
You will receive the presence of God.
Mtapokea uwepo wake.
He will come and live with you.
Atakuja na kuishi pamoja nanyi.
He will come and dwell with you.
Atakuja na kuketi pamoja nanyi.
And then later, Peter later writes and says, Paul writes, we must go on being filled with the Holy Spirit.
Na ndipo baadaye Petro akaandika kwamba lazima tuendelee kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
It's not something that happened once in our history.
Sio jambo lililotendeka limoja kwenye historia, hapana.
Every day we come and say, fill me again.
Bali kila siku tunakuja na kumwambia Bwana, nijaze tena.
Fill me again with your presence.
Nijaze kwa uwepo wako.
So I want to pray for you right
Kwa hiyo nataka kuwaombeeni kwa muda huu.
now. Yeah? Shall we stand?
Acha tusimame.
Yeah? And we're going to pray.
Tutakwenda kuomba.
I just encourage you to open your hands to heaven.
Napenda tu kukuhimiza kwamba ufungue mikono yako, uweke wazi, uifungue mbinguni kwa Bwana,
We're surrendering to God,
kama vile kujitoa kwa Mungu,
and our hands are open to receive.
na mikono yetu kuwa tayari kwa kupokea.
And I pray, Holy Spirit, come.
Na ninaomba Roho Mtakatifu
Come afresh.
aje upya,
Come and fill my brothers and sisters afresh.
aje na kujaza ndugu zangu upya,
Come and fill and flood their hearts
aje na kwenda kujaza mioyo yao pamoja hadi hatua ya kumiminika
with your glorious presence.
kwa utukufu wa uwepo wako.
Come, Holy Spirit.
Njoo Roho Mtakatifu,
Fill us with assurance.
tujaze kwa uhakikisho,
We belong to you.
kwa sababu sisi ni wa kwako.
Flood us with relief.
Tujaze Bwana kwa kutupanguza machozi,
It's all true. You are real and you are here with us, Jesus.
kwa sababu ni kweli wewe ndivyo ulivyo na uko pamoja nasi hapa Yesu.
Fill us again with joy.
Tujaze tena kwa furaha.
Oh, For saving us.
Asante kwa kutukomboa.
Father, we love you.
Baba, tunakupenda
And fill us with peace.
na utujaze kwa amani.
Father, life is hard and there are many troubles.
Baba, maisha ni magumu, kuna misukosuko mingi,
But you're my Father in heaven and you give me a peace the world can't give.
lakini wewe ni Baba yetu wa mbinguni, nawe unatusaidia, unatupa amani.
And fill my friends with the power of heaven again.
Kwa hiyo wajaze marafiki zangu na watu wangu na marafiki zangu na watu wako kwa nguvu za mbinguni tena,
Power to live a godly life.
nguvu za kuishi maisha matakatifu,
Power to take the gospel to other people who don't yet know you.
nguvu za kuchukua injili kwa watu ambao hawakujui,
Power to just to deal with all the things that this life brings to us.
nguvu za kutenda na mambo yote yale ambayo maisha haya yanaweza yakatuletea,
Power to live a life that is choosing not to sin.
maisha ya kuishi maisha ya kuchagua kutokutenda dhambi.
Fill us with power again, we pray.
Tujaze nguvu tena, tunaomba.
Will you bless these people, I pray, Lord?
Acha ubariki watu wa naomba Bwana.
I bless you in the name of Jesus,
Ninawabariki nyote katika jina la Yesu Kristo,
that you would know such a fellowship with God
ya kwamba mtajua ushirika huo na Mungu
by his Holy Spirit,
kwa Roho wake Mtakatifu,
and in the name of Jesus Christ,
na kwa jina la Yesu Kristo
we bless you now.
tunakubariki sasa.
Amen.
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 Makofi, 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 makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kweli mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Nadhani tumefaidika kujua kanisa imetoka wapi. Wiki jana tuliona kanisa ni nini, tukaambiwa kwamba kanisa ni wewe na mimi tuliokuwa tumepotea. Leo ile kanisa mpangilio wake ulianza kutoka katika shamba la Edeni, ukatoka hadi ukaja kufika ambako mahali hapa ambapo tunaketi na kuikaa pamoja na Yesu. Haleluya. Neno moja kubwa ambayo waliomo ndani ya Yesu, sisi tulio ndani ya Yesu hatuna tena budi ya dhambi. Yaani dhambi haina nafasi ndani yetu. Kwa hiyo unapomuona mtu ambayo dhambi ikingaliki ndani yake, manake yule haiko wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Iko saa vile unampenda mke wako kisha unakuwa uko unamdanganya, unakuwa uko unamficha wengine, unakuwa hapo pana upendo? Hapo hapana upendo. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba tunampenda Yesu, ndio kusema tunafanya vya nani? Vya Yesu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba walio ndani ya Yesu hukumu tena haiko ndani yao. Dhambi haina nafasi ndani yao, kwa sababu tumeshakuwa wa Yesu. Haleluya. Kweli mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki. Acha basi tupige makofi ya kumrudishia Mungu utukufu. Acha tu nimalizie kwa kuongea hili ni kwamba yeyote ambaye atakayehitaji msaada wa maombi, and Philly, Morris, mimi, Bya Mungu, Rurangira wako mahali hapa kila siku baada ya ibada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto wote wa Mungu, mtoto wote wa kanisa la Neema anawaona watu hao na kuambia mimi ninahitaji ili muniombee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila saa utamwona Philly yuko hapo, utaniona niko hapa, fika, tutaongea, unaniambia hitaji yako, nitaombea hitaji yako, na libeba na nyumbani, na libeba na kila nafasi mpaka Mungu afanye nini? Ajibie. Kwa hiyo tunakwenda kukaribisha kila mmoja ambaye yuko na mahitaji, ambaye alikuwa na mahitaji inayohitajika maombi baada ya ibada, hakikisha kwamba ameniona au amemwona Philly, amemwona Morris, amemwona Bya Mungu, amemwona Rurangira, amemwona Ale. Ukijisikia ya kwamba utaonana na wanamke, unaweza ukamwona ba mama Angel bawili benye bako huku mbele batakusaidia maombi. Unaweza ukamwona mke wangu, watakusaidia maombi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Basi acha Mungu atubariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika matangazo yetu. Tangazo la kwanza,
Just announcement time.
tariki 20,
The first announcement next week, 20th.
yaani juma ambayo inakuja, tutaingia na saa 8.
Next week, our service will start at 2 o'clock.
Tungekuwa na meza ya Bwana siku ya leo,
We could have Holy Communion today,
lakini hatukuifanya tena,
but there have been some changes. We didn't.
lakini itatangazwa kwa muda mwingine.
So we'll let you know when we'll have it again.
Tariki 19 siku ya posho,
On 19th, which is Saturday, we just want to announce to all singers
tunapenda kutangazia waimbaji wote ambao watakuwa kwenye mafundisho au majifunzo pamoja na wandugu wa Christ Church.
that we'll be having teachings about praise and worship together with the international.
Ni kwao kutuona ili kwamba tujue hesabu ya wangapi ambao watakaoshiriki.
So anybody who is ready to attend, make sure you meet Mungu
Yaani nyuma ya hii ibada hii
after this service.
unaweza kutuona ili kwamba tujue kwamba utakuwa pale au hautakuwa.
You can meet any of the choirs leaders and they will help you so they know that you will be there or not.
Na tangazo lingine ni kwa wale ambao wanaopenda kubatizwa,
And the other announcement is to those who want to be baptized.
watatuona kwa mwisho wa ibada hii
Make sure you see them at the end of the service.
ili kwamba tuchukue mpango wa pamoja kwa ajili ya mafundisho ya ubatizo.
So all together we can plan when shall we start baptism teachings.
Hayo ndiyo matangazo yetu.
Those are all the
Na kwa kumaliza tunasema karibu tena kwa wageni wetu
announcements of today. To finish, we say welcome all our visitors
kuwa pamoja nasi kuendelea hadi wakati Yesu atakapokuja.
for being with us until when Jesus Christ will come.
Mungu awabariki.
God bless you.
Asante. Tusimame
Let us all stand.
na nitamwomba Pastor Phili aombe maombi ya kuaga mkutano.
Yeah, we just want to ask Philly to pray the last prayer.
Heavenly Father, we're so grateful that you love your people,
Baba, tuna furaha kubwa kwa sababu unawapenda watu wako,
that you have included us to be a part of the people of God,
ya kwamba umekwenda kutufanya sisi kuwa miongoni mwa watu wa Mungu,
that we are not orphans but children, loved children,
ya kwamba sisi si mayatima tena, bali watoto wapendwa wa Mungu,
that we are not strangers but friends,
ya kwamba sisi si wageni tena, bali marafiki,
that we are not outside but we are citizens of the kingdom of heaven.
ya kwamba sisi hatuko tena watu wa nje, bali sisi tuko watu wa utawala wa tuko marahia wa ufalme wa mbinguni.
Thank you that you have given us everything that we need
Asante kwa sababu umekwenda kutupatia kila jambo tunalolihitaji,
for life and for godliness.
la uzima pia la uungu.
So, Father, we pray, help us this week
Kwa hiyo Baba, tunaomba utusaidie wiki hii kwa kupitia Roho wako Mtakatifu,
through your Holy Spirit to love you with all of our heart, mind, soul, and strength,
ili tupate kukupenda wewe kwa nguvu zetu zote, akili zetu, nafsi zetu na moyo wetu, ili tuwapende majirani zetu,
to love our neighbors, to seek first the kingdom of God,
ili tupate kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni
and to trust you for everything else,
na kuamini wewe katika kila jambo,
so that in our lives the light of Jesus Christ
ili katika maisha yetu na nuru ya Yesu Kristo
would shine bright
ipate kwenda kung'aa ndani yetu,
and that you would be glorified.
nawe Kwenda kutukuzwa.
We, your people, are in your hands.
Tazama watu wako hawa, twawakabidhi mikononi mwako.
In Jesus' name we pray. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.